Karibu sana ndugu mtazamaji wa Didas TV popote pale ulipo, matumaini yangu kwa wewe ni mzima pale unapotutazama. Kwa majina naitwa Bernard Monepelelo, nyuma ya kamera ni ALS ambaye anafanya vema kabisa imradi tupate kuonekana hapo ulipo. Bana, siku ya leo ni kali sana, ambaye unavyoona kibaridi sana katika mji wa Baraka, lakini kibaridi kitakwenda kuisha pamoja na msanii ambaye anaitwa Jiros kutoka katika mziki wa Baraka Flavor, ni hapa nyumbani, ambaye kijana anajituma sana kitasnia ya mziki. Bana, kwanza kabla hatujaendelea nikuletee hii hapa.
Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Belamimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.
Natumaini hii umeshaipata ndugu mtazamaji wetu, imeenda hii itakubalika. Anakwambia ni Ashiliani Sugar Boy pamoja na Belamimuka, bila kumsaulika Lemwami Mr. Gave. Eh bana, inakuwaje?
Salama mzee, vipi?
Mambo shwari?
Shwari kabisa.
Baridi baridi inakuwaje bro?
Naumwa kidogo tu.
Unajihisi nini?
Mafua mafua ndio inasumbua kidogo.
Mafua mafua, unajua tena muda huu wa kipwa kipwa hivi.
Yeah.
Nikisema Jiros nataka kusema nini?
Ukisema Jiros yani unataka kusema Jerome, yani hiyo Jiros imetoka mujina ya Jerome, ndio jina yangu ya kuzaliwa. Yeah.
Jiros.
Yeah,
Ukaona ukasema uitwe Jerome.
Jerome Nondo, yani Jiros Silambie ndio jina yangu ya kikazi yani.
Ya kikazi.
Yeah.
Hii umeikubaliaje kabisa hii jina?
Present?
Hii umeionaje hii jina mpaka ukaikubali?
Ni jina nzuri kabisa, kwanza naona ina mvuto fulani hivi.
Mvuto fulani.
Yeah.
Nafanya ujulikane katika tasnia ya muziki wa Baraka Flavor, si?
Kabisa, yani inaendana na kipaji changu, inaendana na kazi yangu kabisa hiyo jina.
Ya, kuna kazi ambayo nilikuwa kuiona, lakini kabla hatujafikia huko ningetaka tujue Jiros ni mtu aina gani?
Ya, Jiros ni mmoja mtu tu ambaye ni mpole sana, mtu ambaye apendaki fujo na watu, yani mtu ambaye apendaki bifu bifu, yani kwake ni kutupa mbali. Jiros ni mtu ambaye anapenda maendeleo na ana malengo fulani katika kipaji chake wala katika maisha yake ya kesho, ndo Jiros huyo.
Yaani Jiros, nikitaka kuibia simu yako leo, we ni mtu mpole sana, unapotezea hii au sio?
Ya, tumeambiwa kusamea inafaa sana tu.
Unaibiwa simu unasema unasamea.
Ya, lakini hawezi niiba na kama niko na mikono.
Nikuja nachukua tu hapo, wewe si mtu mpole, unaona tu naenda hiyo.
Sio upole wa hiyo hali hapa.
Ni upole wa aina gani huo?
Ni upole tu ambao yani mtu hapendi fujo fujo, yani ile magomvi magomvi na watu.
Ya watu nini?
Ya, yani sitaki uchokozi nini nini, vitu kama na hivyo.
Jiros amezaliwa mwaka gani, mwezi gani na wakati gani na sehemu gani?
Ya, Jiros amezaliwa mwaka wa 2005 mwezi wa 8 tariki 25. Ndo mwaka ambao nilizaliwa hapa Baraka. Ya.
Lakini wewe mdogo sana, inakuwaje mwaka 2005 hivi unajishirikisha katika tasnia ya muziki? Mbona mdogo sana? Kwa nini usiishi na wazazi wako nyumbani na kupotezea hali ya game ya muziki?
Ya, naishi na wazazi nyumbani lakini kipaji hakichagui umri. Ya, kipaji hakichagui aje. Si unajua hata nikupe example ya Petit Founder TZ. Nadhani ni mtoto kwangu lakini anafanya kazi ya muziki.
Kwa kazi nzuri.
Ya.
Na ukaona na wewe hapa kama ni mdogo kwangu acha mimi nijikite sasa.
Ya, nadhani mimi nilianza mbele yake japokuwa sijui story yake sawa, lakini nadhani nilianza mbele yake. Juu yeye namjua hapa mwa mwezi tu ya hapa inapita hapo, lakini mimi nilianza kitambo kidogo hivi, nina miaka 2 kwenye game.
Ya, Jiros ameshatembea sehemu gani na sehemu gani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya nchi?
Ya, Jiros sijatembea sana. Sijatembea sana. Mimi nipo tu hapa Baraka, yani hata hapo Uvira sijafikaga yani. Niko tu hapa Baraka, mara Mafizi Center, wapi na wapi. Yani nazunguruka tu katika tarafa letu la Fizi, lakini ile kutoka sana sijawahi kutoka kabisa.
Yeah. Lakini tungetaka tupate historia fupi ya mziki wako, ulitamani nini katika mziki na mpaka ni kitu gani kilichokutuma ukajikita katika mziki?
Ya, kitu cha kwanza kilichonituma kufanya mziki, nilijua kwamba mziki ni kazi. Pili nikaja kutambua kwamba mziki ni kipaji changu.
Na ndio maana nimejiingiza kwenye mambo ya kimziki yani. Ya mziki ni kazi na mwanadamu hapashi kuishi bila kazi, no. Ya.
Lakini tukiangalia kuna Wakongo waliojikita katika mziki, unavyozungumza ni kazi. Tukiangalia wa Babu Johnson, Willy Nunda pamoja na msanii kutoka pale Tanzania sasa hivi anafanyia makazi yake pale ambaye ni Mr. Jibu na akabadili jina anaitwa Answer Boy. Walianza kitambo sana kabla hawajazaliwa, au sio? Na ni mziki ni kazi, lakini kazi yao mbona haijaonekana bro? Alafu unakuja kusema kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila kazi, inakuwaje hii?
Ya wale mimi naweza kusema kwamba tuseme kila mtu na bahati yake.
Yeah.
Kila mtu na bahati yake na kila mtu ana mawazo yake na kila mtu anajipanga kivyake yani.
Yeah.
Ya kuhusu wale wa jamaa siwezi nikajua kuhusu vyao. Sijui kama washapata matunda wala je.
Watu wanaopata matunda inaonekana. Tukiangalia Willy Nunda kwenye serikali ndo anadimba ukoo, anaendelea kufanya mambo yake. Tukiangalia Babu Johnson uendeshaji pikipiki barabarani, tena pikipiki ya watu sio ya kwake. Tukiangalia Answer Boy ipo nyumbani, hana kazi yoyote, anaranda huko Dar es Salaam. Sasa inakuwaje sasa wewe unasema kwa eti kwamba kila mtu na bati yake? Hivi wewe ni kipi gani ambacho umeshakipata kwenye tasnia ya muziki kwa bati yako?
Ya mimi kwenye tasnia ya kimziki nadhani nishapata vingi tu, yani ma connections shakuwa tu za mingi, japokuwa sijakuwa na kitu, lakini ile ma connaissance tu ya mingi tu, nina imani kwamba huko mbele nitatoboa na mambo yatakuwa vizuri.
Yaani ndio unaona kabisa utatoboa na mambo yatakuwa mazuri huko mbele.
Nina imani kabisa. Ya kama sio mchana itakuwa ni usiku, nitatoboa tu.
Na mwangaza gani umeshauona kwenye mziki na kusema huwezi kuacha mziki?
Mwangaza gani? Nimeshaona vitu vingi tu kwenye mziki. Yaani vitu vingi kabisa kwa sababu pardon? Kuna kitu fulani ambacho nishawahi kuona katika mziki kwa sababu kuna kipindi kimoja hivi nilikuwa kwenye show. Niko kwenye show wakati nilipitaga kule kupodium nikaperform. Ya niliona mashabiki walinishobokea sana kabisa na nilitoka na hela kwenye stage na nikasema kwamba ipo siku.
Ilikuwa hela ya kujenga gorofa?
Haikuwa hela ya kujenga Ilikuwa hela tu ya kutosha tu.
Ya kununua MB au? Ya kununua MB.
Hapana hata ya MB.
Idadi bro anakuona kwenye Didas TV.
Ya
Zungumza wewe, sema wazi bwana.
10,000 sio kidogo.
Bwana, hiyo matunda aliiona akiwa kwenye stage, watu wakamshobokea pale akapata 10,000 yake, pesa za makongomani au sio? Au sio?
Ndio.
Au $10,000.
10,000 pesa za makongomani.
Au kaanza kuona nyota kabisa ina ngai.
Kabisa, na nikaona watu wananifurahia kabisa na kunipa ile moyo. Jamaa pambana, hiyo ni kipaji chako kabisa, ni kipaji, pambana, uzidi kupambana kabisa. Ya, na ile maneno yao ndio yanazidi kunipa nguvu sana yani.
Jiros upo katika chini ya udhamini wa management gani sasa hivi katika mji wa Baraka?
Ya, nipo chini ya uongozi wa MTS.
MTS yake Andre. Andre producer wa muziki kwenye Focus Studio au sio?
Ndio.
Na kwa nini ulitamani kufanya naye kazi, au kwa sababu unakosa hela za kwenda kwenye studio ukaona da, acha nijikite kwa huyu brother kwa sababu yeye pale ni producer, nitakuwa nafanya mambo mazuri zaidi ya kurekodi hata kwa bure bure hivi?
Hapana, najua kila ninapokwenda kipaji changu ndo kinanitetelea. Ya, Andre ni mtu ambaye alinifurahia sana kwa sababu nilikuwa natumika kazi kwenye lebo la BMC lake manager Ndale.
Yeah.
Sasa wakati tulienda kurekodi mule mu Focus kabla sijaingia MTS, wakati niko na rekodi nikajistukia tu pro Andre ananifurahia na akafikia kuongea na manager wangu Ndale, akamwambia kwamba atafanya na mimi kazi. Yaani chanzo cha mimi kutoka mu BMC, wale mameneja wawili waliongea kabisa, yani sikutoka kwa fujo.
Yeah.
Yeah.
Jiros, tulikujua kwamba unafanya kazi pamoja na kijana ambaye ni mfanya mziki ambaye anasapoti sana mbunge ambaye alichaguliwa na wana wa Fizi, Mezo Escale. Ilikuwaje ule mkataba ambao mlikuwa nao zaidi mkishirikiana kwa pamoja?
Ya, najua kabla
Sikutaka kumtaja jina lakini unamfahamu.
Ndio. Najua kabla sijaingia mwingine mambo yote, najua wimbo ya kwanza mimi kurekodi ilikuwa inahusu yule mbunge Mezo Skali, wakati nilikutana na msanii ambaye anaitwa Billy Shong.
Yeah.
Yani wakati tulirekodi wimbo ya kwanza kabisa na mzee akaifurahia sana, na ndo akafikia sasa kutuunga mkono kabisa, na ndo tukaendelea kumfanyia tu makazi yule mzee.
Yeah. Ilikuwa ni tarehe gani na mwezi gani ambao uliposti kuachia ngoma yako ya audio ambayo inazungumzwa Nijalie? Ilikuwa ni wakati gani hivi? Tungetaka tufahamu.
Okay. Najua ilikuwa tariki 20 Za mwezi kama sikukosea hivi, kwanza ile audio Nijalie na matatizo. Ina matatizo kwa sasa, ukitafuta YouTube hautaiona. Lakini nishaiposti. Kwa sasa hivi naweza nikasema sijaiposti kufuatana na mambo ya mtandao iliweza kunizingua na simu yenyewe ambayo naitumikisha mbovu, mambo yakawa hivyo. Lakini najua ilikuwa mwezi wa 4 hivi, wala zilikuwa tariki 5 za mwezi wa 5 kama sikukosea.
Ndio uliposti cover.
Ya, ndo niliposti cover.
Hivi unakumbuka kabisa ndo upo serious kama ndo siku uliposti cover yako kweli ya muziki? Ya watu watambue kuwa siku fulani utaachia bonge la dude, au sio?
Najua ni hivyo.
Unajua?
Kama sikukosea. Ilinipa stress sana ile ngoma wakati niliweza kuposti, lakini kutafuta kule ku repertoire ya zingine muziki haipatikani. Mpaka hivi sijaifanyia tena kazi, hata promo ingana nishinda. Mpaka nipate tu simu nzuri kisha niposti na promo sasa iendelee.
Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2024 ndo uliposti cover ya burudani yako ukizungumza kesho na tariki 10, kesho na tariki 10 mwezi wa 5 mwaka 2024 nitaachia wimbo wangu wa Nijalie na saa 1 usiku. Umesema kutaniwa na andaa mega zako, pia nitahitaji sapoti yako kutoka kwa wimbo huu mzuri sana. Ndio ulizungumza, ilikuwa ni tarehe 9 bro.
Yani,
na ilikuwa ukiposti tarehe 10.
Poa poa, niliposti tarehe 10 kweli. Niliposti tarehe 10 nakumbuka sasa.
Lakini ukiangalia ni siku moja tu ya maandalizi ya kuposti wimbo wako huu tarehe 9 na unaposti tarehe 10. Changamoto gani ilikukuta mpaka ufikie siku moja tu hapa ya kutangaza mziki ni wa siku moja alafu unasema tarehe 10 nitaachia? Yaani tarehe 9 leo unaposti, leo unaposti cover, kesho unaposti wimbo, inakuwaje hii?
No, nadhani nilianza mapema sana. Yaani mbele kulikuwa kungana na baki hata wiki 2 nikaposti. Nadhani hiyo ni publication tu nyingine. Lakini publication za kwanza kama nakumbuka zilikuwa za mbele mbele sana kabisa. Lakini kufuatana tu na hiyo mambo ya mtandao, si unajua tena mpaka hivi ule wimbo wa Nijalie mashabiki wengi hawajausikia kufuatana ile tatizo ya YouTube yangu.
Ya, Jiros, kuna kitu kimoja ambacho kimeonekana katika mtandao wa kijamii huku kina trend sana. Kuna show kali ambayo umeandaa hivi. Tunaionaona kwenye mtandao, hii inakuwaje hii? Na wewe umejimilikia kwanza kufanya mashow au nini?
Ya, ile ni show ambayo inadhaminiwa na uongozi wa MTS. Ya, nadhani ni kundi mzima la MTS ndo linaandaa ile show kunganda WhatsApp kule tariki 5 na tariki 6 za mwezi wa 7.
Lakini ukionekana kuna wasanii wengi ambao ulikwenda kuwaitisha kwenye show hiyo, tena wakongwe zaidi, akiwemo Razi Mkali, Drama Boy, Babu Johnson, J Stan, Queen Solange, Queen Fati na huyu dogo ambaye ni dogo anafanya muziki mzuri sana. Na wote unawaalika, inakuwaje hivi wana hiyo habari kuwa watakuwepo kwenye show hiyo?
Ya, watakuwepo. Watakuwepo kwa sababu wananifahamu na tunaongeaga sana tu na tunafahamiana tu sana, hawezi kosa kuja kabisa yani. Ndio maana nimewaalika hivyo kwa sababu ni watu ambao wananikubali na mimi mwenyewe nawakubali sana. Yeah, yani hawawezi kuchelewa kwenye show yangu kabisa.
Yes, bana, kuachana na hayo zaidi sana, ni changamoto gani sasa hivi unakumbana nayo katika mziki, kuachana na wimbo ambao ulikwenda kuposti ambao unafanya majanga majanga mbaya mbaya katika mtandao? Labda kuna mambo mengine gani ambayo umeshakumbana nayo katika tasnia yako ya mziki na kusema kuwa labda ikiendelea hii mimi naacha mziki kweli?
Ya, ni changamoto nyingi tu ambazo nazipitia. Lakini tuseme kwanza shukuru kwa kila jambo, nazidi kumshukuru Mungu kwa gisi naona mabadiliko gisi nilivyoanza na kwa sasa naona mabadiliko fulani fulani hivi. Lakini changamoto ambazo ziko hapo ni kufatana na ukosefu wa support.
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 Upo chini ya management bro?
Nipo chini ya management ndio, lakini support ingali chini tu. Si unajua management yangu haina ile hela ya mingi mingi, lakini wana ile moyo tu ya kunisaidia. Yani wanasema kutoa ni moyo sio tajiri. Ya, yani ile support ndio ya kidogo tu sana.
Kwa hiyo unaweza ukahitaji kupata support leo na ukachana na management yako, au sio?
Siwezi achana na management.
Unapata support ya kusupport bro, ya kufanya audio video muda wote, mnatoka mnaenda out kama gisi Didas anavyosapoti msanii mkongwe ambaye atawasili katika mji wa Baraka hivi karibuni, ambaye ni Ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi katika tasnia ya Uvira na Fizi, Belami Muka. Labda ukipata management kama hiyo na uachana management wako ambayo iko sasa hivi, wewe hauwezi kuachana nayo?
Naweza nikaachana nayo kwa mwangaza, hapana kwa giza. Yaani kuachana nayo ni hivi, yani waongee management mbili tena ziongee, wapatane. Kama ni kuniuza wananiuza kama vile joueur. Ya, kama ni kuniuza ananiuza.
Are you serious? Uko serious kabisa nayo?
Yeah.
Upo serious kabisa?
Nipo serious.
Wanakununua wewe kuingia kwenye management nyingine?
Inawezekana.
Kweli?
Ndio. Inawezekana. Kama ni kuniuza wananiuza, lakini ile kutoka tu unaachana chambana kule nini nini, siwezi fanya hivyo kabisa.
Unaikubali sana management yako?
Naikubali.
Au kule kurekodi kwa bure bure ndo kuna kufanya uweze kuachana nayo tu?
Sio hivyo, sio hivyo tu, ni ile uaminifu tu. Mwanadamu anapaswa kuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambacho mnakipata, mnavumiliana hivyo. Ya, ndio hivyo.
Yes, ebade tuko katika kipindi cha sanaa ya nyumbani ambacho leo tumejikita na msanii Jiros, msanii underground ambaye anafanya vizuri zaidi sana, na hivyo ameandaa show yake kongwe ambayo amealika wasanii wa kongwe sana katika mji wa Baraka, na hivyo ni kijana ambaye anajituma zaidi. Kuachana na hiyo, ni wasanii wangapi unawakubali katika mji wa Baraka?
Katika mji wa Baraka
Wasanii wangapi? Sio Fizi, Baraka tu.
Nakubali wasanii wengi sana. Yaani Hawezi kosa hata umwe wa nne hivi watano sana.
Kama wangapi? Wangapi? Ndio unawakubali sana. Basi majina yao ungeyataja hapo wavimbe pale ambapo watakwenda kutazama interview hii.
Cha kwanza wote wasanii ambao nawaalika hapo wote nawakubali. Kuna Babu Johnson, kuna Drama Boy, DJ Razi, kuna huyo jamaa Justin, kuna Queen Solange, Queen Fati na Delicia. Ya, na wakubali wote kabisa, na wengine underground wakina Brother Chinese, Bill Shonge. Ni wengi sana. Ni wengi sana ambao nawakubali. Baraka kuna vipaji. Kuna vipaji kabisa.
Kuna vipaji.
Yeah.
Lakini kuachana na hayo umewakubali wote. Kuna mmoja ambaye kabisa waga unataka kukopi na kusema jamaa huyu ananikosha sana. Mmoja, wote umewakubali au nimekubali, lakini kuna mmoja sasa kati yao kuna mmoja ambaye waga unawakubali sana, unamkubali kinyama zaidi. Yaani kinyamwezi kabisa na kusema da, huyu jamaa aise ningemfanana au mimi ningeenda mbali kuliko yeye.
Mtu ambaye nakuwa namkubali sana ni Johnson, lakini kwa sasa game ambayo naifanya na yenyewe anafanyisha kwa tofauti, kwa sababu kwa sasa nafanya R&B. Ya, nilikuwa namtamani sana wakati nilikuwa nafanya hip hop. Sasa kwa sasa nishaingia mu R&B hapo mambo lakini Yamechanganya kachanganya kidogo.
Yamechanga. Yes, na kwa kumalizia tuna bonge la show ambalo litafanyika hapa Festival Didas TV kutoka pale Marekani. Ameandaa pamoja na management yake kubwa kuandaa bonge la show. Ni concert ambayo itafanyika hapa Baraka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Imeitisha msanii Gave pamoja na Shiliane hivyo hivyo na msanii Belami Muka chini ya udhamini wa Didas TV Festival. Una neno gani ya kuzungumza zaidi?
Ya neno ya kuzungumza ya kwamba kwanza nashukuru Didas TV kwa maendeleo ambao wanazidi kuyaleta hapa mjini kwetu Baraka. Kwa sababu mambo kama na hayo ndio mambo ambayo tunayahitaji sana. Juu unakuwa kuangalia humu Baraka mnapita miezi na miezi hamna activity hata moja. Hiyo ni shukrani ya kwanza ambayo naitoa kwa Didas TV. Pia nawalika mashabiki wala tuseme raia yote ya Fizi na nje ya Fizi wote waje kabisa waandae tiketi zao kwa ajili ya kushiriki kwenye show hili. Kwa sababu naona mambo yatakuwa makali kabisa. Kuna wasanii wakubwa wakubwa, wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa. Yaani nawaalika waje kwa wingi sana.
Sijui kama umealikwa pale na uta perform pale nini?
Ya, na mimi nitaperform pale, japokuwa sina kuafishe lakini nitaperform.
Mashabiki wako unawaambiaje?
Nawaambia mashabiki zangu waje sasa waone makali, waone sasa makali wale ambao hawajaona performance yangu. Yaani waje kabisa kwa wingi, waone gisi nitafanya.
Yeah. Ndugu mtazamaji, tiketi zipo tayari sasa hivi kona zote ya Baraka. Ukitembea utapata tiketi yako. Ya kawaida ni 3,000 tu. Unakwenda kuingia kwenye bonge la concert ya Didas TV Festival. Ukipenda sehemu ya VIP ni 10,000 tu yako mkononi, unakwenda kujipatia sehemu nzuri sana. Lakini ukipenda VVVIP unakwenda ku 20,000, unakwenda kupata na chupa yako, unakwenda kujienjoy pale na chakula, au sio? Hii itakuwa ni kali sana. Ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu ambao tunao. Jiros, watu wangekukubali kidogo sometime hata kwa kapela kidogo kwa kumalizia screens interview yetu ya siku ya leo.
Za kwanza zimfikie baba na mama walonileta duniani, za pili manaja Anderson kwa kunipa isamani, Braza Bernare asante sana, Mungu akuzidishie amani. Pia Didas TV nasema asante sana, maana asiyeshukuru kwa vidogo hata vikubwa viwe vipi hawezi kushukuru. Tumeambiwa shukuru kila jambo, ndio maana shika mic kuweza kuwashukuru. Tena mziki ni kipaji changu nakipenda sana, ndio maana kila kukicha mimi napambana, shida matatizo yote kazi ya Maulana.
Bwana hii kali sana. Lakini japokuwa tukuingia kwenye verse yako ya mziki pale, lakini umekuja kututapa leo bro.
Ya, nimeona ni watape kabisa.
Sasa hivi tu.
Ya, inawezekana.
Kwa nini wakutapa ukiwa studio kula ukumbuka brother Bernard nini Didas nini vitu kama hivyo?
Inawezekana, najua ngoma ambayo itakuya utakosa.
Bwana, neno la mwisho kwenye Didas TV.
Ya, neno la mwisho ni kusema kwamba maendeleo mbele kwanza. Ya, naambia Didas TV azidi kutuletea vitu vizuri vizuri, ndo maendeleo. Hii festival ikipita na ndata kingine, hata award nayo ni ya maana sana. Najua ni miaka mingi humu munani Baraka ma award hakuna. Na vitu kama na hivyo ndo vitu ambavyo tunavihitaji sana hapa jijini Baraka. Kwa hiyo nazidi kutoa shukrani kwa management ya Didas TV, wazidi kuwa na ile moyo ya maendeleo, tuendelee, kwa sababu unaona mziki hapa kwetu Baraka upo chini sana. Bora hata hapo Uvira naona wasanii wa Uvira wanajifocus sana, wanatoboa sana kuliko sisi. Na tukifuata historia sana hapa Baraka ndo kulikuwa mziki ambao unakaza kushinda Uvira.
Yeah, hiyo ni kweli.
Lakini unakuja kuona hapa mambo yanazidi kurudi nyuma na Uvira wanasonga kwa sababu Uvira watu wanajipanga. Ya, ndo hivyo. Kwa hiyo nawaambia wa kina Didas TV wazidi kutupatia maendeleo. Hiyo ndo neno yangu ya mwisho.
Kwa wasanii?
Kwa wasanii naambia wasanii wenzangu tujitume. Tuachane na mambo ya bifu bifu, kwa sababu bifu haina maana. Unajikuta mwe wasanii mungali wa chipukizi mnaanza wekeana bifu. Kwanza mama yako hajajua kama unaimbaga, kisha utaweka bifu, nani atasikia ile bifu yenu? Yaani tuwe na bifu yenye malengo, hapana bifu tu ya ujinga ujinga yani. Ya, ndio hivyo. Pia nasema kwamba wasanii mzidi mashabiki mzidi kunisupport na wasanii wengine. Ya, mwende ku channel yangu Jiros Silambye, una subscribe pale, usikose kushare na comment. Yani ndo ombi ambayo naiomba na ndo support ambayo naiomba kwenu mashabiki zangu. Asante.
Sina la ziada, mengi umeyasikia na umejionea peke yako kwa Jiros Silambye, msanii wa kizazi kipya katika muziki wa Baraka. Call me Bernard Monepelelo, nyuma kamera ni ALS ambaye anafanya vizuri zaidi. Tukutane kwenye kigongo kingine kama hichi hapa. Bye bye.
Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Belamimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.